The chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel
Atukuzwe Erasto Mwendamseke. Mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya Foreta, Fostering Rural Economy Tanzania. Nimekuja na wakulima. Lengo ni kuwaleta wakulima wa zao la matunda aina ya parachichi waweze kufika kwenye maeneo ya mnunuzi wao, waone uwekezaji wa ununuzi. Na sisi tukasema kwamba hatuna sehemu nyingine ya kuweza kumleta huyu mkulima aweze kujifunza pia, pamoja na kwamba tuna wanunuzi walio wengi, lakini tukasema kwa leo tuanze na kampuni ya Season Orchards Company Limited iliyopo mkoani Njombe, ambayo imekuwa ni sehemu pia ni miongoni mwa wanunuzi wakubwa mkoani Njombe. Kwa hiyo wakulima leo wamekuja kutoka mashambani ili waweze kujifunza mazingira ambako matunda yao yanakwenda, waangalie uwekezaji wao, lakini pia watambue nguvu ya uwekezaji kwa mnunuzi wao. Kwa hiyo kikubwa ambacho watakuja kujifunza hapa, wataona namna gani matunda yanavyokuwa yanapokelewa kutoka shambani, namna gani matunda yanavyochakatwa, namna gani matunda yanavyofanyiwa packaging, lakini pia kuweza kuondoa zile sitofahamu ndogo ndogo ambazo mara nyingi zimekuwa zikiathiri mahusiano baina ya mkulima na mnunuzi. Na
Shida ya wakulima hasa iko wapi, na labda kwenye kesi ya soko kwa mwaka huu ikoje? Mngetamani mtoke wapi kwenda wapi kwenye swala la soko?
kwanza kabisa kwa hali ya mwaka huu soko la parachichi ni zuri, lakini bado wakulima wangetamani kuona soko likizidi kuongezeka siku hadi siku. Kwa mfano, tuna changamoto kubwa ya matunda ambayo ni daraja la pili, ambayo kwa mara nyingine hayawezi kutoka kwa maana ya mlaji, lakini yale matunda bado yanahitajika kwa ajili ya uchakataji kuweza kupata mafuta. Kwa hiyo leo tumekuja kuangalia matunda ambayo yanafanyiwa packing kwa ajili ya kwenda kwa mlaji. Lakini pia tunatamani siku moja sasa tuweze kutembelea viwanda ambavyo vinachakata mafuta. Unaona? Kwa hiyo tunatambua juhudi za serikali, tunatambua juhudi za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba huyu mkulima anapata kile kinachostahili aweze.
Nini mnataka ili muweze kufikia mnapotaka?
Jambo la kwanza ambalo tunataka kuweza kujua kufika tunapotaka, kwanza tunahitaji tuzalishe kutokana na mahitaji ya mnunuzi, lakini pia tunahitaji mahitaji ya mnunuzi yaendane na mahitaji ya mkulima. Unaona? Kwa hiyo lengo letu sisi kama wakulima tunataka bidhaa yoyote inayotokana na zao la parachichi iweze kupata mnunuzi kwa bei nzuri ambayo itamsaidia mkulima, lakini pia itamsaidia mnunuzi.
Kitu gani kwenye kilimo cha parachichi?
Kwanza kabisa, ili mkulima aweze kupata mazao bora, jambo la kwanza anahitaji kuwezeshwa elimu, aweze kutambua kwamba anazalisha tunda aina gani, tunda lenye ubora gani, kwa kiasi gani, lakini pia anahitaji kuwezeshwa vitendea kazi. Lakini pia huyu mkulima ili aweze kunufaika anahitaji atengenezewe mazingira mazuri ya miundombinu. Kwa mfano, kuna maeneo mengine kuna mashamba mazuri sana, lakini ukiangalia miundombinu ya usafirishaji imekuwa ni changamoto. Na ukija kuangalia katika mkoa wa Njombe, nafikiri wilaya ya Wanging'ombe ni miongoni mwa wilaya kuigwa ambayo tayari maeneo mengi miundombinu ya usafirishaji ni mizuri. Mara nyingine mkulima anaweza kazalisha vizuri sana, lakini tunda linapokuwa linatoka shambani kutokana na miundombinu ambayo sio rafiki, linafika kiwandani likiwa limepoteza sifa. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo tunatamani mkulima aweze kuona changamoto anazopitia mkulima, lakini changamoto anazopitia mnunuzi, na hii iwe ni fundisho kwa wengine ambao wanaendelea kufanya uwekezaji.
Asante. Kumbusha majina tena.
Yeah. Kwa majina naitwa Atukuzwe Erasto Mwendamseke, mimi ni mkulima wa parachichi, lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi ya Foreta ambayo inafanya kazi ya kuhamasisha maendeleo vijijini.
Kwa majina anaitwa Adelina Aloisi, Ni bibi shamba kutokea kampuni ya Season Orchard. Tunapatikana Gafiro mkoani Njombe. Leo tuko na wakulima kutoka wilaya ya Wanging'ombe, kijiji cha Imalinyi. Wamekuja kiwandani kwetu kuweza kujifunza namna bora ya kuweza kuzalisha matunda yao na namna ambavyo matunda yao yakifika kiwandani nini kinafanyika. Kikubwa ni kujifunza, lakini kuona mnyororo pia matunda yao wakizalisha kutoka shambani yakifika hapa kiwandani nini kinatokea. Kwa hiyo wako kwa ajili ya kujifunza kuhakikisha wanakizi ule ubora ambao unatakiwa kwenye soko letu la duniani ambako matunda yetu yanaenda. Mahitaji ya soko ni makubwa, kwa hiyo tunahamasisha wakulima waweze kuzalisha kwa wingi ili tuweze kukizi soko letu, hasa wakizingatia ubora. Kwa sababu matunda yasipozingatia ubora tutaenda kulipoteza soko letu. Kwa hiyo wakulima lazima wazingatie ubora kwenye swala la uzalishaji, kwa sababu huko ndiko kwenye chanzo kikubwa cha ubora unakoanzia kwa wakulima wetu. Kwa hiyo wakulima wakishajua namna bora ya kuzalisha matunda yenye ubora, basi tutaenda kuliteka soko letu na kuweza kuzalisha na kupata manufaa makubwa.
Twaana, sisi ni wadau wa uzalishaji na waagizaji wa mbolea za parachichi. Kiwanda kipo Tanzania, kampuni inaitwa Guavay Company Limited. Mahali hapa nilikuja kuweza kutoa elimu kwa ajili ya wakulima wetu. Hawa yote ni wakulima wa parachichi. Sisi tuna mbolea ya asili. Mbolea yetu inaitwa Hakika Organic Fertilizer. Ni mbolea ya kupandia, ni mbolea ya kuwatikia miche, lakini ni mbolea ya kukuzia. Hivyo basi kama wakulima sisi tunawakaribisha waweze kutumia mbolea yetu kwa sababu kwanza itatunza ardhi, lakini itaongeza mavuno kwa sababu mbolea yetu ni ya asili. Lakini mbolea yetu inapatikana Tanzania, hatuagizi. Yetu ni asili, tunatengenezea mabaki ya viumbe hai.
Hawa kwa jina anaitwa Tito Herman Mng'ongo, ni former manager wa Nemes Green Garden. Hawa wakulima wametokea wilaya ya Wanging'ombe katika vijiji vya Imalinyi na vijiji jirani kutoka huko Imalinyi. Wamekuja kujifunza kilimo cha parachichi. Mimi hapa nimewapatia mbinu mbadala ambazo wanaweza kuzalisha mazao toka mazao yaliyo bora na madawa ambayo yanahitajika kwa walaji Ulaya, na ni msimu gani matunda wao waweze kuyachuma yakiwa mazuri. Changamoto walizonitajia ni kwamba ni mambo ya madawa, asasa madawa pamoja na magonjwa. Katika uzoefu wangu nimewapatia zile mbinu ambazo ni rafiki kwao kuwasaidia, ambazo wanaweza kufanya kubaliana nazo. Ushauri wangu ni ule ule, ni kwamba matunda tuchume yakiwa na dry matter ambayo imekomaa, na madawa wawafate wataalamu wawapatie madawa ambayo ni sahihi, kuliko tu wakapia madawa ambayo sio sahihi, tutaharibu zao letu.
Kwa majina naitwa Upendo Brighton Nyanzala, ni mkulima wa parachichi katika kijiji cha Imalinyi Ilulu.
Twende haraka kidogo.
Katika ziara hii ninashukuru sana wawezeshaji hawa kwa jinsi walivyoweza kutupokea toka tulivyoanza mwanzo wa safari hadi kufika mahali hapa. Kikubwa nilichojifunza mahali hapa, nimeona kwamba ni kweli wanunuzi wanapokuja kule shambani tunagombana sana na wakulima juu ya namna ya kuzichuma zile parachichi ziwe na ukomavu wa aina gani, lakini sasa wakulima hatujapata elimu na hatujaweza kufika mahali hapa kiwandani kuona ni yapi yanayotakiwa. Kwa ziara hii, ombi langu kwa sisi tuliofika leo tumejifunza kitu kikubwa, na ombi langu ni kwamba tunaomba hawa wawezeshaji waweze kufika hata kwa wakulima ili waweze kutoa semina ni nini kinachotakiwa huko kiwandani.
Naitwa Isaya Kilian, ni mkulima wa parachichi.
Twende haraka.
Kwenye ziara hii nimeamua kuungana na wenzangu kwa maana ya ziara hii kwa kuja kujifunza kilimo cha parachichi. Ni kweli kinahitaji maboresho makubwa. Mimi ni mkulima lakini sijawa mkulima mwenye uelewa zaidi. Nina mapungufu. Hii ziara kwa kweli itanisaidia parefu. Leo nimeweza kujifunza kwanza tulikoanzia kwa maana ya matumizi ya madawa na mbolea. Kwa kweli tulikuwa bado hatujafunguka, tulikuwa tunalima chenyewe Lakini leo tumejifunza.
Pia.
Pia leo tupo kiwandani hapa tunazidi kujifunza jinsi yanavyosafishwa haya matunda na jinsi tunavyoyaleta, hatua zote zinazopitiwa ndio tunafundishwa hapa.